Alafu kitu ambacho hamjui ni kwamba kufufua na kuponya rahisi ni nini? Hii list ya magonjwa uliyotaja hapa 8 ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Hebu soma hiyo 8. Yaani unaposoma hivyo ndio mtiririko ulivyo. Yaani ameanzia vigumu kuja vyepesi. Soma 8. Pozeni wagonjwa, maana hicho ni kigumu hicho. Baada ya hicho kinachofuata fufueni wafu. Cha pili kutokea kwenye ugumu. Yaani ameanzia magumu anashuka. Kwa kuponya ugonjwa na kufufua, kipi kigumu? Kuponya wagonjwa. Unajua kwa sababu gani? Njoo. Angalia, huyu ni mgonjwa. Angalia, kufufua na kuponya. Nyie mnadhani kwamba eti kufufua ndio kazi ngumu, wakati ndio kazi rahisi kuliko kuponya. Huyu ni mgonjwa. Ili huyu apone, inabidi nimconvince kwanza huyu awe na imani. Si ndio? Awe na imani. Akiwa na imani, niweze kuongea na vijidudu vinavyomsumbua huko ndani kupitia imani yake. Visikie, vimwache apone, alafu huyu aje aseme hivi, nimepona. Kwa sababu huyu ni mgonjwa. Kwa hiyo siwezi kumwombea mpaka kwanza nimedina nini? Na imani yake. Imani yake ikubaliane kwamba anaweza kapona. Alafu nipate nafasi nisemeshe huo ugonjwa huko ndani. Ukubaliane na imani ya huyu kwamba kwa imani hii tunatoka, tunamwacha awe mzima. Upako wangu mimi uwe na uwezo wa kumjaza huyu imani na kuongea na wadudu wasikubaliane na imani ya huyu, kama ni bakteria, kama ni HIV, kama ni kansa, kama ni nini, ugonjwa wote ule utoke ndani yake, si ndio? Haya, huyu amekufa sasa, haishi tena. Anasikia? Anasikia? Nauliza, amekufa haishi, ananisikia? Ananisikia? Vidudu vilivyoko ndani vimekufa, vipo? Kwa sababu vilikuwa vinaishi kwenye damu, damu imesimama na venyewe vimekufa, havipo. Kwa maiti haiombewi. Maiti haiombewi kwa sababu haisikii. Maiti inafanyaje? Inafufuliwa. Yaani ningekuwa naongea na watu ambao wana matamanio ya kufanya vitu makubwa wangenielewa. Huwezi kuombea maiti. You will never pray for a dead body. Never. Hasikii. Hasikii maiti. Ewe devota, hasikii. Maiti tunaiambia fufuka katika jina la Yesu. Rudia uhai wako, devota, rudia uhai wako katika jina la Yesu. Sasa kufufua hakuhitaji kumshawishi yoyote kwa sababu huyu hata anisikii. Namshawishi nini sasa? Kwa pale ni wingi wa imani yako mtumishi. Wingi wa imani yako, maturity, ukomavu ulionao wewe mtumishi, ndio ambao utamfufua maiti. Si ndio? Maiti hahitaji kusikia ukimkemea kwa sababu hayuko hapo. Kichwa chake ni nini? Ni mwili. Kwa hiyo anasema hivi, cha kwanza anasemaje? Pozeni wagonjwa, ugumu huo ni kitu kigumu. Kinachofuatia, fufueni wafu. Kidogo kina afadhali. Kwa hiyo usiogope kufufua wafu. Jirani yako amefiwa na mtoto, nenda kaje. Anaweza kuogopa kuchekwa. Kwa hiyo utakuwa wa kwanza. Nenda pale, kemea, imeshindikana, mwambie jamani, nimeomba ile imani yangu ndogo haijafikia mzigo. Kwa hiyo hawataweza kupiga mawe. Lakini umeandika historia, umeombea maiti. Kwa hiyo usiogope ukubwa wa matatizo. Yesu ameeleza hapa. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Hiyo nayo ina shida kwa sababu hujui ukoma amefanyaje, labda amemkosea Mungu. Inahitaji pia kuwa na macho ya kinabii. Huyu ukoma labda amemcheka mtumishi wa Mungu kama kina nani? Miriam na Haruni. Si ndio? Kwa hiyo kuna ugumu. Kwa hiyo aliyekufa na mwenye ukoma, ukiambia nenda kaombee mtu, usikimbilie mwenye ukoma. Kimbilia kwa aliyekufa, utashukuru baadaye. Aliyekufa uongee na mtu aliye hai, unaongea na kitu kilichokufa, hakisikii. Unaongea na roho yake, na roho yake haijawahi kufa, inasikia. Kwa hiyo unaongea na roho imrudie, irudie mwili.